Viongozi wa vikundi vya ushawishi wa usalama wanataka pikipiki zote za bodaboda ziwe na VIDHIBITI mwendo ili kuhakikisha hazizidi kilomita 60 kwa kikomo cha kasi ya saa. Akihutubia mkutano wa wanahabari katika kanisa la Katoliki la Kambwira katika kaunti ya Murang'a wakati wa mazishi ya Gregory Mwangi, mwathiriwa wa bodaboda ambaye aligongana na bodaboda nyingine na kufariki papo hapo, kinara wa mwendokasi na mwenyekiti wa chama cha usalama barabarani Edward Gitonga alitoa wito kwa wamiliki wa bodaboda kuhakikisha wanapunguza kasi zao.
Mi ni mthirika mmoja wa ajali ya barabara ya kutokana na pikipiki. Mimi saa hii niko na mguu mmoja saa hizi. Mambo inakuwa mzito sana ukishaumia kwa barabara. Mi nimekuwa nikiangalia naona tunapoteza vijana 20, 10 kwa kila siku. So uvae gear mzuri, uvae helmet mzuri, uweke boots mzuri, zile zinakusaidia just in case saa zile umepata ajali. Kama mimi singekuwa na helmet, mimi hata singekuwa hai wa sasa, wacha nikwambie ukweli. Juu nikiangalia mahali injury ilipita hapa pande ya kidevu na pande ingine hapa kisigino. So na ninaomba pia serikali tusaidie tukue na zile helmet zimefikisha zile standard. Juu helmet zingine mtu akishapata ajali inapasuka. So kukuwe na tunaangalia zile helmet zenye zinafikisha hiyo standard mzuri ya road safety tafadhali.
But now ni lazima tuingilie na mambo irekebishwe. Si munaona barabara zetu zimebadilika? Sasa imerudi bodaboda na private vehicles.
Mpenzi mtazamaji, hivi sasa nitachukua mapumziko mafupi, lakini nitarejea baadaye na taarifa zaidi. Kumbuka kuzidi kutoa jibu la swali ambalo tuliweza kukuuliza mwanzoni mwa taarifa zetu. Kuku jike anaitwa nani?